Pia bila kusahau asili yangu, yani bila kuacha asili yangu, nataka niendelee kuisaidia nchi na kutatua changamoto mbalimbali zinazoikumba nchi na jamii kiujumla. Kwa baadaye na mipango ipo, maana nawaza baadaye hapa ni design circuit ambayo iko complete ianze kufungwa kwenye mashule. Ndio ninachokiwaza na malengo yangu ndio hapo. Ni endapo mwanafunzi akikata circuit, akikata ile loop ya kwenye dari ambayo ina supply umeme, baza italia hapa hivi kama alarm kwa alert kwamba kuna tatizo limetokea au kuna uharibifu umefanyika. Pia taarifa itatumwa, kuna transmitter au itatuma moja kwa moja taarifa ya administration. Hiki kinakaa utawalani au na kunacho matron. Kwa hiyo watakuwa wanajua kwamba kule kuna uharibifu umefanyika, wataenda kutatua changamoto, kupambana nao uharibifu. Kwa hapa hivi nimeashumu mfumo ndio uko ndani ya dari. Endapo mwanafunzi atakata, baza italia hapa hivi, alafu na huku kama mnavyoona hapa inaandika local connection, kuashiria kwamba kuna uharibifu umefanyika.
Kwa hapo inalia kwa muda gani?
Italia hadi endapo pale, yani hadi watakapokuja kurekebisha mfumo ambao umeharibiwa. Na huku hivi napo kuna baza, endapo labda yule matron au kiongozi ambaye anakuwa na huu mfumo, kuna kibaza hapa kitakuwa kina mwalati kwamba kule uharibifu umefanyika, hata kama yuko busy na mambo yake kitakuwa kinamshtua kwamba kule uharibifu umefanyika. Ataangalia, atachukua kabineti yake, ataenda kukabiliana na tatizo. Wapo wengine walio react kwa sababu wanafunzi wenzangu ndio hao wanaopiga loko, wapo ambao wameniunga mkono.
Hebu iongee vizuri, kaa vizuri.
Piga loko maana yake nini?
Unataka kuharibu mchongo sio?
Kupiga loko ni mwanafunzi anaingia juu ya dari, anajitengenezea short circuit kwa ajili ya kutumia heater. Sasa huko kwetu kwenye baridi, anachajia, wengine wanachemshia mahindi, mwingine anachajia simu kama hivyo, kitu ambacho kinaweza kikasababisha moto endapo waya zitaumana na kusababisha shoti. Akupokea, wapo waliopokea vizuri, waliopokea kwa wema na wapo waliopokea kwa ubaya, kwa sababu wengi tunaoishi nao kwenye mabweni ndio hao wanaopiga loko. Kwa uongozi unajua, na walinishauri kwamba tutafute tuteue bweni tufunge labda kwa ajili ya majaribio, lakini kwa hii bado haijakamilika kwa sababu ni just idea tu nime present hivi. Changamoto ni support tu, support na uhaba wa vifaa. Unakuta labda unataka ufanye kitu fulani kitu fulani, vifaa hauna, kwa hiyo unaishia tu kuimagine kichwani kwako basi, bila kuwasilisha idea kama hivi inavyoonekana.
Okay.
Na kutokana na defect za ule mfumo wa kudetect loko, wakati nawaza namna ya kutatua defect hizo nime